La Uhuru, gazeti la Jambo Leo, bila kukosa gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe limejikita zaidi kuandika habari za michezo na burudani. Sasa tuangalie gazeti la Mwananchi lenyewe moja kwa moja limeandika nini kwa siku hii ya leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2016. Gazeti la Mwananchi habari kubwa kabisa limeandika jinsi polisi wanne walivyouawa Dar, familia za simulia mazungumzo ya mwisho ya marehemu. Kinana Mnyika kutana na kikao cha viongozi wa dini, mbunge amwagia machozi Majaliwa. Bosi mpya usalama wa taifa ashika vyeo vinne. Kuna habari nyingine inasema mazoezi ya polisi yafunga maduka Dar. Mbowe wizara 11 wadaiwa kodi NHC. Ni shirika la nyumba la taifa ambapo limetoa notisi ya kuhama kwa ofisi za wizara 11 idara 29 za serikali na hoteli ya Mbowe inayomilikiwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kutokana na deni la pango. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Marufuku siasa ndani na nje. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Tuangalie ukurasa wa pili. Mkurugenzi mpya usalama wa taifa ashika vyeo vinne. Mashehe maaskofu wawaita Mwigulu, Kinana na Mnyika. Wakati mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru akishauri kuundwa kwa jopo la wazee kwa ajili ya kuzungumza na Rais John Magufuli kuhusu hali ya siasa, viongozi wa dini jana waliendelea na kikao chao cha kutafuta maridhiano kilichokuwa na ulinzi mkali wa askari kanzu. Siasa sasa marufuku ndani na nje ni maneno ya jeshi la polisi, ambapo jana lilipiga hatua nyingine katika kukabiliana na kile kinachoeleza kuwa ni kuchochea wananchi kufanya vurugu baada ya kupiga marufuku mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Marufuku hiyo imekuja wakati viongozi wa dini wakiwa wameanzisha mchakato wa kukutanisha viongozi wa siasa na serikali kutafuta maridhiano ili kuiepusha nchi na uwezekano wa kuingia kwenye vurugu. Jinsi polisi wanne walivyouawa kinyama Dar es Salaam, ilikuwa kama mtu anaangalia sinema. Watu 9 waliokuwa kwenye pikipiki tatu walijitokeza ghafla katika benki ya CRDB tawi la Mbande wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam na kulimiminia risasi gari la polisi lililokuwa ndio kwanza linawasili katika eneo hilo kuleta askari kwa ajili ya lindo la usiku. Askari watatu walikufa pale pale na mmoja alifia njiani wakati akipelekwa hospitali. Ukurasa wa 6, mazoezi ya polisi yafunga maduka Dar es Salaam, zikiwa zimesalia siku 6 kufanyika kwa maandamano ya UKUTA. Hofu na taharuki jana viliwakumba wakazi na wafanyabiashara wa eneo la Maturubai Mbagala rangi tatu baada ya kushuhudia vikosi vya polisi vikifanya mazoezi ya kuzuia na kupambana na uhalifu. Tuangalie habari picha. Habari picha tunamuonyesha waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akiangalia gari la polisi lililoshambuliwa kwa risasi na majambazi walipowavamia askari katika benki ya CRDB tawi la Mbande wilaya ya Temeke Dar es Salaam juzi usiku. Lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha michoro majambazi wanavyolivamia gari la polisi na kuwamiminia risasi kama anavyoonekana kwenye huu ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika bado wiki tatu Mbowe atimuliwe Bilicanas. Habari inapatikana ukurasa wa pili, lakini kuna habari nyingine inasema mauaji ya polisi, kilichoko nyuma ya pazia, mastreka Simba wanaolewa juani. Habari inapatikana ukurasa wa 40. Tutaangalia ni habari ya michezo tutakapofika katika kurasa za nyuma kabisa ambazo zenyewe zimejikita kwenye kuandika michezo na burudani. Tuangalie ukurasa wa pili, nyuma ya pazia ya mauaji ya polisi. Wakati jeshi la polisi likihusisha tukio la kuuawa kwa askari wake jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana na kisasi cha itikadi za kisiasa, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameeleza jinsi lilivyotokea. Aidha, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kimetuhumiwa kuhusika na tukio hilo wamesema watatoa tamko lake juu ya tuhuma hizo nzito. Usiku wa kuamkia jana, askari wanne wa jeshi hilo waliokuwa wakibadilishana lindo kwenye tawi la benki ya CRDB waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi, huku raia wawili na wakijeruhiwa katika eneo la Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Bado wiki tatu Mbowe atimuliwe Bilicanas. Zimebaki wiki tatu kabla shirika la nyumba la taifa NHC kuchukua jengo la Bilicanas lililokodiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuendesha biashara ya ukumbi wa starehe, ilielezwa hapo jana. Kitwanga aponda ndege mpya ATC mwanzo mwisho. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga jana aliponda aina ya ndege mpya zilizonunuliwa na serikali kutoka Canada kwa ajili kufufua shirika la ndege Tanzania ATCL. Tuangalie habari picha inamuonyesha IGP Ernest Mangu pamoja na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba Lakini pia inaonyesha gari ya polisi ambayo imemiminiwa risasi, ambapo ndani yake kulikuwa na askari waliokuwa wanaenda kuwapokea wenzao kwenye lindo. Gari la polisi lililoshambuliwa chini ni maganda, na chini inaonyesha maganda takriban 30 ya risasi zilizomiminiwa katika gari hilo. Na habari picha kama inavyoonekana kwenye huu ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Hii ndio gari lenyewe la polisi ambalo lilomiminiwa risasi, lakini hapa kuna maganda ndani yake ya gari, kuna maganda ambayo yanasemekana ni 30 maganda ya risasi. Na hii inaonyesha picha ya moja kivuli cha jambazi. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika mauaji ya polisi Dar, polisi pasua kichwa, wauaji walitumia dakika 15, walikula chipsi kwanza, tukio la husishwa na kauli za wanasiasa, polisi yazuia mikutano ya ndani ya vyama. Serikali kulinda amani kwa gharama yoyote, Majaliwa asema hakuna atakayeruhusiwa kuivunja. UKUTA yamuibua Kingunge, ataka viongozi wastaafu waingilie kati. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kapilimba bosi mpya usalama wa taifa. Habari hii pia nayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Tuangalie ukurasa wa pili. Bosi mpya usalama wa taifa ateuliwa na apishwa. Rais John Magufuli amemteua na kumwapisha Dr. Modestus Francis Kipilimba kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Dr. Kipilimba aliapishwa Ikulu Dar es Salaam jana mchana, saa chache baada ya uteuzi wake ambao ulitangazwa asubuhi. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, baada ya kuapishwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, Dr. Kipilimba alikula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na kamishna wa maadili jaji mstaafu Salome Kaganda. Serikali kulinda amani, ndivyo linavyoandika ukurasa wa pili, lakini kuna habari nyingine inayosema TLP yataka SMZ imtenge Maalim Seif. Chama cha Tanzania Labour Party, chama cha Tanzania Labour TLP kimemwandikia barua rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mohamed Al Shein na kumtaka kuanzia sasa wamtenge katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuto mualika kwenye shughuli zozote za kitaifa mpaka atakapojirekebisha na kuitambua rasmi serikali iliyopo madarakani. Wakulima mbaroni kwa kuua ng'ombe 12. Polisi mkoa wa Dodoma inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kusababisha vifo vya ng'ombe 11 wenye thamani ya shilingi milioni 10.2 mali ya Simon Isaya mwenye umri wa miaka 32. Watu hao ni wakazi wa kijiji cha Chitego, kata ya Chitego, tarafa ya Zoisa, wilaya ya Kongwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mombasa akizungumzia tukio alisema Jumanne saa 12 jioni katika kitongoji cha Suji, ng'ombe jike 10 na dume mmoja walikutwa wamekufa kwenye shamba la mkulima Simon Chihande mwenye umri wa miaka 56 baada ya kula nyasi zilizokuwa zimewekwa sumu. JPM ahakikishiwa bomba la mafuta kwa wakati, mapendekezo haki ya habari yavutia wadau. Watakaohujumu ukarabati wa shule Kongwa wa shule kumlazi, watakaohujumu ukarabati wa shule Kongwe waonywa, wabadhirifu CHF wa Dakwe. Habari picha ni kamishna operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi nchini CP Nsato Mssanzya, ambapo jana alitoa tamko la kuzuia mikutano ya kisiasa ya ndani na nje. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo, lakini huku inaonyesha moja ya kivuli cha jambazi ambapo akinyoshea akimimina risasi kwenye gari ya polisi, na huyu ni mmoja ya askari ambaye anaonekana amepigwa risasi, na huyu pia ni miongoni mwa jambazi ambaye alikuwa nyuma ya gari. Gazeti la Tanzania Daima, Lowassa asema jinamizi langu la itesa CCM, asema mkutano mkuu wa CCM jina lake lilitajwa zaidi ya mara 360. Polisi yatangaza kuua siasa, yazuie mikutano yote ya ndani ya vyama. Habari inapatikana ukurasa wa 4 na wa 5. Kingunge ampa njia JPM kuzima ukuta. Mbowe amshukia bosi NHC, asema heri kufa maskini akiwa amesimamia ukweli kuliko kuishi tajiri. Viongozi wa dini, wanasiasa wateta kuhusu ukuta. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Polisi wanne wauawa na majambazi. Tuangalie ukurasa wa pili. Kipilimba mkurugenzi mkuu usalama wa taifa. Rais John Magufuli amemteua na kumwapisha Dr. Modestus Kipilimba kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Dr. Kipilimba anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Rashid Othman aliyestaafu, ambapo amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na kamishna wa maadili Jaji Salome Kaganda. Viongozi wa dini, wanasiasa wateta kuhusu ukuta.
Habari inapatikana kwenye ukurasa huu wa pili. Tuiangalie kwa ufupi, ambapo nasema wakati joto la maandamano la umoja wa kupinga udikteta Tanzania UKUTA yaliyoitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likizidi kupamba moto, viongozi wa dini nchini jana walilazimika kujifungia na kufanya kikao cha faragha na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa na serikali. Kikao hicho ambacho katika hoteli ya Protea Court ya jijini Dar es Salaam hakikuruhusu waandishi wa habari kusikiliza yaliyokuwa yakijadiliwa na kilidumu kwa muda wa saa 11. Serikali yashtakiwa bunge live. Serikali imefungulia mashtaka kwa uamuzi wake kuzuia kuonyesha moja kwa moja vikao vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hiyo imefunguliwa na wakili wa kujitegemea na mkazi wa jiji la Mwanza Edwin Aroni, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza. Kesi hiyo ipo chini ya Jaji De Mero ambapo imepangwa kusikilizwa leo kwa hatua za awali mahakamani hapo baada ya kufunguliwa Mei mwaka huu.